Kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Ankara. Mamilioni ya Waturuki wanafuatilia kwenye televisheni zao maelezo yanayotolewa na kinara wa uhalifu kuhusu shughuli ya biashara ya uhalifu wa kimataifa ya kusafirisha madawa ya kulevya, mauaji pamoja na ushirikiano wa kihalifu baina ya wanasiasa na makundi ya mafia. Tuhuma zilizotolewa kupitia mkanda wa video kwenye ukurasa wa Twitter na kiongozi huyo wa uhalifu zimezusha tetemeko la tsunami ya kisiasa ambayo imeivuruga serikali ya Rais Recep Tayyip Erdogan, ambapo waziri wake wa mambo ya ndani amehusishwa kwenye sakata hilo. Kiongozi huyo wa uhalifu Sedat Peker ametoa tuhuma zinazowalenga washirika wa karibu wa Rais Erdogan, ikiwemo aliyekuwa waziri mkuu, maafisa wa ngazi za juu pamoja na jamaa zao. Tuhuma hizo ni kuanzia rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya hadi ubakaji na vitendo chungu nzima vya mauaji. Baada ya Sedat kumwaga tuhuma hizo, rais jana Jumatano alilazimika kuitetea rekodi ya serikali yake katika kukabiliana na uhalifu wa kupangwa. Lisbon. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wataanza leo majadiliano kuhusu ni vikwazo gani vya kiuchumi vitakavyolenga Belarus kufuatia hatua ya serikali ya nchi hiyo kuilazimisha ndege aliyokuwa anasafiria mwandishi habari mkosoaji wa nchi hiyo kutua nchini humo na kumkamata mwandishi huyo. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewaambia waandishi wa habari kabla mkutano usiokuwa rasmi mjini Lisbon nchini Ureno kwamba kutekwa nyara ndege hiyo na kutiwa ndani kwa abiria wawili ni jambo lisilokubalika kabisa, na wataanza mchakato wa kujadili utekelezaji wa vikwazo dhidi ya baadhi ya maafisa wa nchi hiyo na vya kiuchumi. Taarifa za muda mfupi uliopita zimeeleza kwamba shirika la ndege la Belarus Belavia limesema limelazimika kufuta safari zake za ndege katika nchi 8 kuanzia leo hadi Oktoba 30 kufuatia marufuku iliyotolewa. Umoja wa Ulaya umeyataka mashirika yake ya ndege kujiepusha kusafiri Belarus na kupita kwenye anga ya nchi hiyo. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Jumatano alitoa mwito wa kutaka wanajeshi wa Eritrea na Ethiopia waondoke katika jimbo la Tigray na kusema njia inapaswa ifunguliwe haraka kupisha msaada wa kibinadamu kuingia katika jimbo hilo ili kuepusha njaa kubwa katika eneo hilo. Katika taarifa yake, rais huyo wa Marekani amesema jimbo la Tigray linapaswa kutangaza na kuheshimu usitishaji vita na wanajeshi wa Eritrea na wale wa jimbo la Amhara wanapaswa kuondoka. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu shughuli za msaada wa kibinadamu imesema asilimia 91 ya watu wa jimbo la Tigray lenye takriban wakazi milioni 6 wanahitaji msaada. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.